Kujibu tu maswali ya kisiasa, kinakwenda kujibu masuala ya kijamii, maisha ya kila siku ya wananchi wetu katika maeneo wanayoishi. Chama ni chama chenyewe au baraza la wazee. Tukahakikishe chama hiki hakiendi kujibu tu maswali ya kisiasa, kinakwenda kujibu masuala ya kijamii, maisha ya kila siku ya wananchi wetu katika maeneo wanayoishi. Mtakumbuka tuna programu ambayo haijafanikiwa sana kwa sababu hatujaipa umuhimu mzito, program ya Chadema Family. Ni lazima sasa tunaporudi kwenye awamu mpya ya uongozi wa chama chetu, yeyote atakayeingia katika kuongoza chama kwenye chama mabaraza, hakikishe tunakwenda kuuisha uwepo wa Chadema katika kaya moja moja kwenye program tunayoita Chadema Family, kwamba kila mwanachama wa Chadema atambue kazi yake ni kuhusika katika kuijenga na kuiboresha jamii. Kila mwanachama wa Chadema atambue kwamba yeye ni bega la kulilia kwa mwanachadema mwenzake anapokuwa anafikwa na madhira katika maeneo yake ya makazi. Tunataka wanachadema wote, mbali na majukumu yetu makubwa ya kisiasa, tukajipe na tuyabebe na tuyavae majukumu yetu ya kuilea jamii, kwamba katika mtaa mmoja, mtaa A una tawi la Chadema, wanachadema wote pale wanakuwa ni familia ya Chadema. Anapofariki mmoja wetu, anapofikwa na msiba mmoja wetu, anapofikwa na ugonjwa mmoja wetu, wanachadema tukaungane, tushikane mikono, tukalie naye, tukamsaidie kupika, tukaweke mahema, tukachanje kuni, ili tuhakikishe tunajenga mshikamano katika jamii. Peoples, wadada zangu, mnanielewa? Iwe ni marufuku kwa mwanachadema popote alipo kuona mwanachadema mwenzake anapata shida akaona shida haimuhusu. Shida ya mwanachadema yoyote ni shida yetu wote. Sawa sawa, mama zangu, tusisubiri kuwa chama cha uchaguzi, tuwe ni chama kinachoishi maisha ya kila siku ya mwanajamii. Na ninyi kina mama, mkiamua kuchukua wajibu huo, chama hiki kitakuwa cha tofauti. Chama hiki kisisubiri uchaguzi, kwa sababu wananchi wa kawaida wanaona vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi. Chombo hiki kikawe ni kimbilio la wananchi. Wananchi wasio wanachadema wakiona wanachadema wanasaidiana kuzikana, wanachangiana matibabu, wanachangiana kwenye shida na maraha, wakiona wanachadema wanasaidiana katika hata masuala ya elimu, hakika watu wataona sababu ya kuja Chadema, na maisha ndani ya chama chetu yatakuwa sio maisha ya kisiasa, ila ni maisha yenye kusitiri jamii yetu kwenye kila nyanja ya kiuchumi.